Je, unafanya kazi kwa bidii lakini kila mwaka unapita bila mafanikio? Labda tatizo si bahati mbaya, bali ni hizi mbinu tano hatari zaidi unazotumia bila kujua. Leo nitakufungua macho. Usipoangalia hadi mwisho, unaweza kuendelea kushindwa milele. Mbinu hizi tano zinatumika sana na watu walioshindwa. Moja ni kwamba kusubiri muda mzuri. Wengi wao husema kuwa nitasubiri kidogo, si muda sahihi bado. Wanazo hizi statement, na hii ni sumu ya kwanza ya kushindwa. Watu walioshindwa huamini wakati bora utakuja. Katika uchunguzi wa kisaikolojia, akili ya mwanadamu inaogopa hatari, hivyo basi hutafuta visingizio vya kusubiri. Nini ufanye? Chukua hatua wakati unahisi huna nguvu. Hiyo ndiyo nguvu halisi. Mbinu ya pili inayotumika na watu walioshindwa ni kuwa mtaalamu wa maneno na sio vitendo. Wengi husema kuwa nina mipango mingi sana kichwani, lakini hakuna hata mmoja aliyowahi kuanza. Watu walioshindwa huzungumza zaidi ya kutenda. Katika saikolojia, ubongo hupata raha ya bandia unaposema badala ya kufanya. Unachotakiwa kufanya, fanya kitu kila siku, hata kama ni kidogo. Kumbuka, progress over perfections. Hii ni bora zaidi. Mbinu ya tatu inayotumika na watu walioshindwa ni kulaumu wengine kwa kila kitu. Wengi wao husema kuwa ningefaulu kama si familia, serikali au mazingira. Ngoja nikwambie, hii ni hatari ya waliochoka kisaikolojia. Katika saikolojia, kukwepa ni njia ya kujilinda kisaikolojia, lakini uharibu zaidi mafanikio ya mtu. Chukua hatua. Chukua 100% ya uwajibikaji hata kwa makosa yasiyo yako. Hiyo ni mbinu ya tatu. Mbinu ya nne inayotumika na watu walioshindwa ni kwamba kuogopa kukosolewa. Wengi wao wana mitazamo ya watasemaje ama watasema nini wakiona nimefeli. Ngoja nikwambie, woga huu umezuia ndoto nyingi kuliko hata umaskini. Katika saikolojia, hofu ya hukumu ya jamii ni kubwa sana kuliko hata kufa kwa watu wengi.
Kumbuka kuwa watu wanaokukosoa mara nyingi ni wale watu ambao hawajafanya ama hawajawahi kufanya chochote kikubwa. Mbinu ya tano inayotumika na watu walioshindwa ni kwamba kulala na ndoto bila kuchukua hatua. Watu wengi husema kuwa nina ndoto ya kuwa mtu mkubwa sana, lakini ngoja nikwambie, ndoto bila mpango ni hadithi isiyo na chochote. Kisaikolojia, ubongo hutulizwa zaidi kwa kuwaza ndoto, lakini mafanikio yanahitaji kazi. Nini ufanye? Unachotakiwa kufanya, geuza ndoto yako kuwa lengo, na geuza lengo lako kuwa ratiba, na geuza ratiba yako kuwa tabia. Hapa lazima uhame kwenye kundi la walioshindwa na kuingia kwenye kundi la wanaoshinda. Bila shaka umejifunza. Kama umejiona kwenye mojawapo ya mbinu hizi, usijishitaki, usijihukumu, usijione mnyonge, usijione dhaifu. Anza kuacha hizo tabia. Basi nakukaribisha kwenye jamii ya wanaoamka. Bonyeza pale kwenye subscribe na share video hii kwa mtu mmoja tu ambaye anahitaji kusikia ujumbe huu. Pia kama una maoni au mbinu zingine za kisiri kabisa, unaweza ukanishirikisha pia, kaandika kwenye comment hapo tukajifunza zaidi. Kumbuka kuwa kila unachoruhusu kinakufunga na kila unachokaribiana nacho kinakufungua. Never regret, be a champion.